Anasema Yanga wamechagua kumchukua kocha ambaye ni failure kwa ajili ya kumtengenezea CV. Hiyo tunaweza kumpa kongole Engineer Said kwa sababu wakati mwingine itabidi wabebe vijana waweze kuwa na CV. Lakini kwa malengo makubwa ya Yanga kuwafikisha sehemu fulani, kwangu huo ni uongo. Hakuna sehemu yoyote ambapo Yanga anaweza kafika kwa kocha huyu, maanake Romain Folz hamna kocha humo. Sipo hapa kwa ajili ya kumnanga kocha Romain Folz. Tunataka aje prove wrong kwamba ni kocha bora. Mimi naamini baada ya muda mfupi tu tutakuja kuambiana ukweli kwamba si nilisema, si nikwambia ni kocha wa hovyo, si nikwambia ni kocha ambaye amekuja kutengeneza CV Yanga. Mtakuja kuniambia. Miezi 6 hatoboi kuifundisha Yanga. Kama Yanga watamwachia mwenyewe kocha huyu afundishe bila mafundenge fundenge mengine yoyote, nakwambia hatoboi miezi 6. Nazungumza hivyo hata mwenyewe anafahamu ninachokizungumza. Hajawahi kukaa mwaka mmoja akifundisha timu kwa kuaminika kabisa. Na mimi niko hapa kusema mpaka kufika miezi 6 ya kufundisha kwake, kama atabakia ndani ya klabu ya Yanga, naomba watu waje niulize na waniambie kiko wapi, ulisemaje. Kama sitakuja na hoja yoyote ile ya maana, basi mimi siku zote mwanze kunipuuza kwamba mimi ni mpuzi kama wapuzi wengine. Yanga wamemleta kocha wa kawaida, kocha aliyefeli maeneo mengi. Sasa sijui Yanga wanataka wafaulu kwenye kitu gani wakati kocha amefeli. Ni sawa na mtoto wako ambaye unajua mwalimu ambaye anaenda kumfundisha ni yule ambaye kafundisha wanafunzi ambao hawajawahi kufaulu. Alafu na unampeleka mwanao, unategemea nini? Bwana, karibu sana ndani ya Like Media. Mimi naitwa Lugano Israel, nipo hapa kwa kupiga story na wewe ili tuweze kupata mambo mengi ya kimaisha, kimichezo na vitu kama hivyo. Lakini kikubwa zaidi, nadhani Mwalimu Nyerere kama angekuwepo sasa hivi angefurahia sana kuwepo kwa vijana wa type ya kwangu mimi, kwa sababu mimi sio bwana ndio na mimi sio bwana hapana. Mimi ni mtu wa kutingisha mbongo, ni mtu wa kujaribu kuchanganua kitu katika kila ambacho mimi nakiamini. Na ndo maana huwezi kunikuta mimi nakuwa chawa. Yaani uchawa ndo kazi ambayo nahisi kwangu inaweza kaa ngumu sana kuifanya, kwa sababu napenda sana kuongea ukweli. Kama ningempata mtu ambaye anapenda ukweli, basi mimi atakuwa rafiki yangu sana. Lakini kama apendi ukweli, hatuwezi kuishi pamoja kabisa kabisa. Karibu sana, mimi naitwa Lugano Israel. Black and White ndo inatoka hapa na kupa ukweli kabisa kuhusiana na kile kitu ambacho huenda wengine wanaogopa kukisema na pengine wanaenda kusifia kwa sababu wanapenda uchawa, wataenda kuzungumza vitu ambavyo haviko katika uhalisia. Kuna bosi mmoja yeye anakwambia nikikutana na mtu ambaye ananiambia ukweli basi nitamfurahia sana huyo mtu. Lakini nikikutana na mtu ambaye ananiambia uongo, huyo mtu hatakuwa rafiki yangu, kwa sababu nitajua ana namna tu ya kunipaka mafuta. Yes, nikukaribisha sana. Hii ni Like Media ili uweze kufahamu mambo mengi ambayo tunaenda kupiga story leo. Bwana, kikubwa zaidi Yanga mara baada ya Miloud Hamdi kuondoka ndani ya wananchi Yanga na kwenda kutafuta maisha mengine sehemu nyingine, Yanga wametangaza kocha mpya na kocha huyo anaitwa Romain Folz. Huyu ni raia wa Ufaransa ambaye hapa Afrika kavitumikia vilabu vingi sana akiwa kocha mkuu. Lakini kwa upande wangu nasema ni mmoja kati ya makocha ambao wamefeli to maximum. Yaani ni makocha ambao wana bahati ya kupata timu nzuri, lakini ni makocha ambao wanafeli, waliofeli. Na katika Yanga pia ninaamini ndani ya miezi 6 hatoboi. Nichukue neno langu hili, Romain Folz hatoboi miezi 6 kuifundisha Yanga. Na akitoboa nitakuja hapa kutoa sababu ni nini ambacho kimesaidia. Kama ni ubora wake nitakuja kuzungumzia hapa. Lakini kama ni mafundenge fundenge ambayo yamefanyika mpaka anafanya, nitasema kwa nini amekuwa mpaka miezi 6 hiyo. Ikifika miezi 6 wewe niulize kwa nini kocha amefikisha miezi 6 na ulisema huyu sio kocha, ni feli ya kocha. Na kwa nini sasa kocha huyu yupo Yanga? Mimi ninachokiamini, Engineer Said kaamua kuwapa fursa vijana, vijana watengeneze mashavu na heshima, watengeneze CV zao, wakaishi maisha yao huko mbele, na hajachagua kuipeleka Yanga kwenye next level. Hiyo tukubaliane, kama ambavyo yeye alisema kwamba Yanga ni kufika hatua ya makundi, ndo level ya Yanga sasa hivi ya kufika hatua ya makundi. Nishawahi kuzungumza hapa kabla hajatangazwa, zilikuwa tetesi, sasa imekuwa ni kweli. Kwa sababu ni ukweli, mimi nakwambia miezi 6 hatoboi kuifundisha Yanga. Kama Yanga watamwachia mwenyewe kocha huyu afundishe bila mafundenge fundenge mengine yoyote, nakwambia hatoboi miezi 6. Nazungumza hivyo hata mwenyewe anafahamu ninachokizungumza. Hajawahi kukaa mwaka mmoja akifundisha timu kwa kuaminika kabisa. Unajua mpira wa miguu ni mchezo ambao unachezwa sehemu liko wazi, na kocha anaonekana ni mtu ambaye kwa mbinu zake utajua kabisa ukocha na mbinu au hana mbinu. Sasa Romain Folz ni miongoni mwa makocha ambao mimi niko hapa kusimama na kusema sijawahi kumuona akifundisha, sijawahi kumuona hata akifanya chochote zaidi ya kupata ripoti ya sasa, si ndio? Sasa hiyo ripoti ndo naileta kwako. Kama tuenda kubishana, tukabishane, ukaleta ripoti yako, wewe ushawahi kumuona wapi? Na kama hujawahi kumuona, leta rekodi zake. Je, kafanikiwa wapi? Huyu nakwambia Yanga wamemchagua kocha ambaye ni mtu wa kufeli. Ni kocha ambaye ni wa kufeli, ndo Yanga wamemchagua kwenda kukinoa kikosi cha wananchi Yanga. E bwana, Yanga mnategemea kufika fainali kweli kwenye mashindano? Mnategemea kufika robo fainali? Mnategemea kufika nusu? Mnaweza mkajikuta hata kwenye makundi kutoboa ni shida, lakini kocha ni wa kawaida sana. Maswali ambayo naweza kujiuliza kwamba Engineer Said ni kwa nini kafikiria kumchukua kocha Romain Folz? Au amekuja naye kwa mkopo kama wachezaji kama Andy Boyle, au naye anaweza kama amekuja kwa mkopo Yanga. Kama ajaja Tanzania kwa mkopo, maana yake anaenda kulipwa pesa nyingi. Hizo pesa mimi nasema Yanga, hizo pesa ambazo anaenda kumlipa Romain Folz, nasimama hapa, watakuja kuziona kama ametupa. Ni kocha wa hovyo kabisa. Ni kocha ambaye huko kote alikotoka, kwanza hawezi kuwa na mahusiano mazuri na wachezaji. Hilo la kwanza. La pili, mbinu za ufundishaji. Hana mbinu za ufundishaji. Nikwambie, amewahi kufundisha Benchemu United, sawa eh? Kafundisha Township Rollers ya Botswana, kafundisha Marumo Gallants ya Afrika Kusini, kafundisha Amazulu ya Afrika Kusini, akapata bahati. Ndio maana nakwambiaje, akapata bahati. Ni kocha mwenye bahati, lakini sio kocha mzuri. Na kuja kuifundisha Yanga ni bahati tu, lakini sio kocha mzuri. Akaenda kufundisha mpaka Mamelodi Sundowns, ambapo angalau ndo alikaa kwa muda mrefu akiwa kocha msaidizi. Alishakuwa kocha msaidizi wa Sebastian Desabre wakati akifundisha timu ya Uganda. Alienda Pyramids akiwa kocha msaidizi chini ya mwamvuli wa mtu mwingine, lakini akiwa kocha mkuu ni kocha ambaye ni kocha failure. Labda nikwambie, unaweza ukasema labda naongea tu fact hizi hapa. Wakati anafundisha Amazulu mwaka 2022, ilikuwa Oktoba, alianza kazi. Akaja Aprili 4, 2023 akatimuliwa. Hebu nipigie mahesabu kwa haraka hapo, ni miezi mingapi kutoka Aprili 2023, kutoka Oktoba 22 mpaka Aprili 4, 2023. Hebu nipigie ni miezi mingapi alifundisha Amazulu? Ni miezi 6 mpaka 5 kwa mahesabu ya haraka haraka. Lakini akaenda kuifundisha Marumo Gallants, kule alikaa Miezi kutoka mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 10. Miezi mingapi hiyo? Miezi mitatu kama sio miwili, kwa sababu inaweza kama mwezi wa 7 ndani, mwezi wa 10 nje au ndani. Miezi miwili. Nenda ifuatilie alivyoenda kuifundisha Bencham United, alikaa muda gani? Yaani Yanga wamemchagua kocha aliyeshindwa akawawezeshe kushinda. Lakini kote huko ambako alikuwa anafundisha, malalamiko yalikuwa yanafanana. Kuna sehemu mfano wa Mazulu walimtoa, baadaye kitabidi wampe kazi ya director, team director, kama ambavyo walishawahi kumfanyaga Mwinyi Zahera, Yanga walifia kumfanyaga Mwinyi Zahera, Namungo pia, kwa Coastal Union. Mara baada ya kutokuridhishwa na mbinu zake wakasema bwana, tuachie hii nafasi, weka pale juu tuone kama unaweza kuona kitu kingine tofauti. Ndicho ambacho Romain Folz kakutana nacho. Kuna sehemu ambako kaharibu kabisa, mfano wa Mazulu, Marumo Gallants, Bencham United, Oroya pale amekaa miezi mitatu. Huyo ndo kocha ambaye wanaenda kumchukua Yanga, ambao wameshamtangaza Yanga kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo. Ndio maana nasema Yanga wamechagua kumchukua kocha ambaye ni failure kwa ajili ya kumtengenezea CV. Hiyo tunaweza kumpa kongole Engineer Said, kwa sababu wakati mwingine itabidi wabebe vijana waweze kuwa na CV. Lakini kwa malengo makubwa ya Yanga kuwafikisha sehemu fulani, kwangu huo ni uongo. Hakuna sehemu yoyote ambapo Yanga anaweza kafika kwa kocha huyu, maana yake Romain Folz hamna kocha humo. Hamna kocha. Malalamiko hata waandishi wa habari wa pale Afrika Kusini wakati akaifundisha Mamelodi Sundowns akiwa kocha msaidizi, waisha kulalamika. Wakasema hivi, kocha wa aina hii, kocha msaidizi wa aina hii unamleta kwenye timu kama Mamelodi Sundowns, ina maana Sundowns imeshindwa kuona makocha wasaidizi ambao wanatoka ndani ya Afrika Kusini, mpaka kocha huyu ambaye hana mbinu yoyote, hajui chochote, inakuwaje? Lakini Yanga wameshamtangaza tayari kama kocha mkuu wa klabu hiyo, na mimi namuita kama ni kocha failure ambaye kaja kutengeneza CV. Ndio maana nimempongeza Engineer Hersi Said kujali vijana, na mimi niko hapa kusema mpaka kufika miezi 6 ya kufundisha kwake, kama atabakia ndani ya klabu ya Yanga, naomba watu waje niulize na waniambie kiko wapi, ulisemaje. Kama sitakuja na hoja yoyote ile ya maana, basi mimi siku zote mwanze kunipuuza kwamba mimi ni mpuzi kama wapuzi wengine. Lakini naamini mara baada ya kuanza kufundisha inawezekana hata miezi 3 kocha huyu asitoboe. Lakini kwa sababu timu hizi za Simba na Yanga huwa zinashinda sio kwa ubora wa kocha, inawezekana ni nje ya ubora wa kocha, ninaamini inawezekana pia akatoboa hata miezi 6, kwa sababu kuna namna ambavyo pia wanashinda kwa njia za kitofauti pengine. Lakini kama ni uwezo wa kocha, nenda kwenye statistics tu ambazo kaweza kuifundisha hizo timu ambazo kazifundisha, utaona. Nenda Oloya pale watakwambia ni kocha wa aina gani. Kocha miezi 3 natimliwa. Tena Oloya alikaa miezi 2 aitimuliwa. Marumo Gallants, Amazulu, Bencham United. Kuna timu inaitwa Gold Arrows ya uko Ghana pia. Kote huko kuna Township Rollers ya Botswana hajatoboa. Ndio waje kutoboa Yanga. Yani huko alikopita kote huko, yani hali tete, hali mbaya. Yani kocha ambaye hawataki hata kumuona. Lakini Yanga wamesema tunamtaka kocha huyu. Kwa hiyo sasa wacha nizungumze tu kwamba pamoja na yote ambayo nimeyazungumza, sipo hapa kwa ajili ya kumnanga kocha Romain Folz. Tunataka aje prove wrong kwamba ni kocha bora. Mimi naamini baada ya muda mfupi tu tutakuja kuambiana ukweli kwamba si nilisema, si nikwambia ni kocha wa hovyo, si nikwambia ni kocha ambaye amekuja kutengeneza CV Yanga. Mtakuja kuniambia. Lakini ngoja sasa nikwambie, inawezekana unajiuliza huyu kocha ni kocha mwenye umri wa miaka mingapi? Huyu ni dogo sana katika makocha ambao wengi wanafundisha vilabu, sawa, vikubwa vikubwa, sawa.
Romain Folz pamoja na kuanza kufundisha toka 1900 ya Romain Folz toka aanze kufundisha toka 2018 kufundisha 2018 kufundisha kama kocha mkuu. Timu inaitwa West Virginia United ambayo iko nchini Marekani. Toka aanze kufundisha 2018 atakuwa na miaka mingapi? Atakuwa na miaka kama 27 sijui kwa hesabu ya haraka haraka ukiangalia sasa na miaka 35. 2018 atakuwa kama na 27 hivi kama sijakosea. Alianza kuwa kocha, akaanza kuifundisha Virginia United, West Virginia United ya nchini Marekani, ambako huku unaweza ukasema angalau alifanya vizuri. Hii ndo timu yake ya kwanza alikuwa anaifundisha katika michezo 20, michezo 14 akashinda, michezo mitatu sare na mingine akafungwa. Yaani ndio timu ambayo alifanya vizuri. Lakini ukija zote ambazo amesimama kama kocha mkuu za Afrika labda atengeze historia kwenye timu ya Yanga ambayo tukianza kuhesabu katika timu ambazo kazifundisha, tukianza na timu ya kwanza ambayo alianza kufundisha mwaka 2018, West Virginia United ya nchini Marekani. Akaja kuwa kocha msaidizi 2019, nimekuambia pale dhidi ya akiwa na kocha Desabre, lakini akawa kocha msaidizi timu ya Uganda. Mara baada ya kutoka Uganda wakaenda kuifundisha Pyramids. Yaani Uganda ametoka wakaenda kufundisha Pyramids, ambako Pyramids hawakumaliza pia hata miezi 6. Na inasemekana kwamba Sebastian Desabre aliondolewa kwa sababu ya kutokuonyesha timu yake na ubora, lakini ikichangiwa na kocha msaidizi kuto kumsaidia vizuri kocha mkuu. Lakini akatoka hapo sasa, baada ya kutoka Pyramids, timu za Ghana zikaona bonge la kocha Bechem United, wakamuomba bwana, njoo tufundishe hapa. Nimekuambia muda ambao alikaa Bechem United, alikaa miezi 6 kutoboa, miezi 3 akaenda kufundisha, akatoka pale akarudi akaenda Ufaransa. Ufaransa ndo kwao, akaenda kufundisha timu inaitwa Niort kama kocha, kama assistant kocha. Akakaa huko kutoka 2020 21 akarudi zake. Nakumbuka 2020 ndo nazungumzia alikuwa anafundisha Bechem, manake katikati hapo kwa 2020 inaweza kama mwezi wa 7, alafu mwezi mwingine huo unaunganisha vyote vinatokea 2021. Baadaye akaenda kuifundisha 2021 akaifundisha Ashanti Gold hiyo ya Ghana hiyo, ambako pia aliondoka kwa hali mbaya. Akaenda kuifundisha Township Rollers ya Botswana. Nadhani nimekupa rekodi zake na kusikia kuzungumza hapa wakati tunazungumza kuhusiana na tetesi. Lakini hapa akaja baadaye kutoka hapo akatoka na kufundisha Marumo Gallants. Marumo Gallants napo hapo alikaa miezi 2 kutoka mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9. Hayupo, wamemtimua. Akaenda Amazulu ambapo hapo alikaa miezi 3. Aliondolewa mpaka baadaye akaona huyu mtu bwana labda tumpe majukumu mengine. Lakini baadaye akatoka hapo Horoya wakafikiri pengine Horoya wakajua kwamba pengine waliomtimua wamemuonea, wakasema njoo ukae hapo. Akaenda kukaa miezi 3 akutoboa Horoya, ikawa miezi kama miwili akamtimua. Akaenda Mamelodi Sundowns, ndo hapo nazungumza kama alikuwa ni bahati, wakamuita kama assistant coach pale Mamelodi Sundowns, mpaka waandishi wa habari, wachezaji, yani alichokuwa nakifundisha walikuwa hawakielewi. Na baadaye wakasema ina maana hakuna hacha kocha msaidizi ambaye ni Mwafrika Kusini hajafundishe mpaka mlete mtu kutoka mbali huko alafu ajue atakufundisha. Maneno kama mengi. Waulize waandishi wa habari wa Afrika Kusini watakwambia kuhusiana na kocha huyu. Kwa hiyo mpaka 2025 anakuja kuibeba Yanga. Kwa matumaini ya Yanga ni kwamba huyo ndo kocha mkuu. Na kumbuka Miguel Gamondi ameingia ataenda kufundisha pale Singida Black Stars. Nina wasiwasi huenda wakati wote wakamwomba tena kocha kutoka Singida aende kaimalizie kiporo kilichobakia Yanga, kwa Kwa sababu pale Singida ni kama reserve ya Yanga, wakati wote waweza wakatingisha mti na mwisho wa siku ukaambia bwana njoo tusaidie huku, na Miguel Gamondi akaenda kuokoa jahazi. Lakini mwisho wa siku Yanga wamemleta kocha wa kawaida, kocha aliyefeli maeneo mengi. Sasa sijui Yanga wanataka wafaulu kwenye kitu gani wakati kocha amefeli. Ni sawa na mtoto wako ambaye unajua mwalimu ambaye anaenda kumfundisha ni yule ambaye kafundisha wanafunzi ambao hawajawahi kufaulu. Alafu na unampeleka mwanao, unategemea nini? Au yeye mwenyewe kwanza unampeleka mwanao akamfundishe, yani mwalimu unampelekea mwanao akamfundishe wakati yeye mwenyewe alikuwa amefeli. Ndio hapo sasa unaenda kumfundisha, unategemea matokeo makubwa. Yanga, mashabiki wa Yanga, najua ampendi kuambiwa vitu vya ukweli, ampendi kumuona mtu ambaye ananyoka, anawapa black and white, amtaki. Lakini hili chukueni kama lilivyo, mtakuja kunikumbuka. Miezi 6 sio mbali, tutakumbushana tu hapa. Mtaanza kupiga milio, oh, bwana unajua huyu kocha sio sijui ni nini nini. Anyway, kama kuna vitu vingine vinafundisha zaidi ya kocha mtatoboa, lakini kama mnamtegemea kocha afundishe mtoboe, mmekwama. Bwana, mimi sina la ziada, niwapongeze tu Yanga kumtangaza kocha Romain Folz kutoka pale Ufaransa, lakini akipita pia nchini Marekani kufundisha soka, na mwisho siku yuko Afrika na yuko Tanzania, sasa yuko Yanga. Pre-season tunategemea kumuona kocha huyo, lakini sitegemei kukaa muda mrefu pale Jangwani. Au unasemaje? Subscribe channel hii uwe miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanafuatilia taarifa na michapo mbalimbali ya kimichezo. Mimi naitwa Lugano Israel, mpaka wakati mwingine. Chao.